Dogo Janja ameweza kukamatika. Dogo Janja hahemi wala afurukuti tena. Maana yake kwamba mapenzi yamezidi na upendo umezidi mpaka usela ule ambao alikuwepo nao ule wa kuishi kisela kibachela ku bang bang nini umeweza kuisha kwa sasa. Ameweza kubadilika na ameweza kuwa mume. Amekiri na amethibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kumuishi kipenzi chake mke wake Queen Linah Toto ambaye ameweza kuongeza mwaka mwingine katika siku ya jana. Basi kupitia ukurasa wake wa Instagram Dogo Janja ameweza kudondosha ujumbe ambao umeweza kusomeka namna hii. Dogo Janja ameandika akasema, umenitoa kuwa msela na kunifanya mume na kupenda laana mwamba. Afu akaweka na tag pale ya Queen Linah Toto. Akaandika ishi, ishi sana mpenzi wangu, wewe ni nusu yangu. Afu akaandika tena, Makulete akisogeza pua asidhani kama atabaki na pumzi, nitakulinda kwa gharama itakayozidi hela, labda itafikia thamani ya roho, yani pumzi ya mwisho. Afu mwishoni akaweka na Queen Linah Toto. Alafu pale akaandika happy birthday my queen. Kwa maana yake mke wake Dogo Janja siku ya jana ameweza kuongeza mwaka mwingine tena wa maisha, na hiyo kwake tupeleke kama shukrani, tuseme happy birthday to her, kwamba ni hatua mojawapo kubwa ya kwamba ukiweza kuvuka tena mwaka mwingine inabidi kumshukuru Mungu, na sio vibaya ukampa mtu shout zake na ukamuwisha happy birthday yake. I hope so atasikia hii na atafurahi kwa uongozi kama Kasi Media au kama Kasi Media tunakutakia happy birthday Queen Linah Toto. Kwa hiyo Dogo Janja ameweza kubadilika na ameweza kukiri bana, ameweza kuwa mume sasa, ameweza kuacha usela ambao vijana wengi kwa sasa bado wapo katika usela, kuishi kisela, kuishi bachelor, kubang nini, lakini kwa sasa hivi Dogo Janja ameweza kutulia na ameweza kuwa mume. Usisahau kusubscribe, kulike, dondesha comment yako, tutapitana kibabe kabisa Kasi Media.